Ukiacha hiyo, juzi tu hapa mwezi wa 6 Benki ya Dunia ametoa ripoti na kuonyesha ulinganisho ule wa kiasi cha deni kwa pato au kwa uchumi wa nchi husika. Wameonyesha kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki hapa Kenya ndio ina hali mbaya zaidi. Uwiano kati ya deni na pato la taifa ni takriban asilimia 64 kwa uchumi wa Kenya. Ikifuatiwa na Rwanda. Rwanda ina asilimia 49.8, yani uwiano kati ya deni na uchumi wake au pato la taifa, Rwanda ni asilimia 49.8, wakati Uganda ni asilimia 49.7, Tanzania ni asilimia 31. Kwa pamoja na mjadala wote huo kuhusu deni na mambo kadha wa kadha, lakini bado tunafanya vizuri kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Unaweza ukaona huo ulinganisho kwamba wakati Kenya asilimia 64, mwingine anasema unajua Kenya uchumi wao ni mkubwa, lakini okay, Rwanda wako asilimia 49.8, sisi asilimia 31. Uganda wako asilimia 49.7, sisi asilimia 31. Kwa nachokisema tu ni kwamba asilimia 31 kwa maana ya uwiano kati ya deni la taifa na pato la taifa, bado tuko kwenye nafasi nzuri, na kwa mikopo kama hii ambayo tunaikopa ambayo ni concessional loans, mikopo ambayo ni ya masharti nafuu, kimsingi athari yake ni chanya kwenye uchumi, kwa sababu itachochea ukuaji wa uchumi na mwisho wa siku tutajikuta kwamba by the time inakuja kuanza kulipwa tayari imekwisha kuwa na matokeo makubwa kwenye uchumi wetu. Kwa haya ndio mambo ambayo nilikuwa naweza nikajaribu kuchanga mawazo yangu kwenye kutazama masuala mazima ya deni la taifa na mwenendo mzima wa mambo kuhusiana na uchumi wetu na deni, uchumi wetu na deni. Wapo ambao wanazungumza kwamba unajua sijui tunakopa sana ndani na hivi na vile. Sasa nisikie hoja sasa ukisema kwamba tunakopa sana ndani na kwamba tunashindana sijui na sekta binafsi, tunashindana sijui na sekta binafsi kukopa ndani, hii maana yake ni nini? Ina maana gani? Kwa sababu mimi nakumbuka wakati fulani niko bungeni tulikuwa na mjadala wakati huo. Mjadala wakati huo ulikuwa ni sahihi kwamba tulikuwa tunakopa ndani kiasi ambacho hatifungani ya mwaka mmoja ilikuwa inakwenda kugharimu riba ya asilimia 17. Ni kweli kwamba ukikopa ndani kwa riba kubwa ni wazi kwamba unasababisha benki zitoze riba kubwa zaidi kwenye sekta binafsi, kwa sababu zinaona kwamba kama anaikopesha serikali ambayo ni risk free, haina uwezekano wa kutokulipa kwa riba nzuri ya asilimia kubwa kama hiyo, basi itabidi sekta binafsi nikopeshe kwa riba zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Mara nyingi wachukua asilimia 6. Kwa kama ni 17, akikopesha serikali kwa asilimia 17, na male kwenye sekta binafsi huku anakuja atakopesha kwenye kati ya asilimia 22 mpaka 23 kwa utaratibu wao wa kibenki. Sasa hiyo sio kesi kwenye awamu ya sita. Awamu ya sita mikopo kwenye hatifungani za mwaka mmoja tunakopa kwa riba ya asilimia kati ya 4.8 mpaka asilimia 5. Sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba serikali kwenye soko la ndani inakopa kwa riba ndogo sana ambayo kimsingi haizifanyi benki zitamani zaidi kukopesha serikali, na badala yake zijiongeze kutafuta namna zaidi ya kukopesha sekta binafsi. Na ndio maana ukisoma ripoti za Benki Kuu, Monthly Economic Review, hata Quarterly Economic Bulletin, zote zinaonyesha kwamba kasi ya mikopo, kasi ya sekta binafsi kukopesha, kasi ya sekta binafsi, kasi ya benki kukopesha sekta binafsi inazidi kuongezeka mara mbili mara tatu ya kiasi ambacho kilikuwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tuna serikali ambayo haikopi kwa riba kubwa ndani, na kwa sababu hiyo inazifanya benki ziweze kutamani zaidi kukopesha sekta binafsi kwa sababu hiyo. Lakini ndio maana serikali hii kwenye kufanya benki zikopeshe sekta binafsi, hapa majuzi tu serikali ilifanya uamuzi mkubwa ambao ni kwenye uchumi unaweza kuuita kama ni stimulus package, kutenga trilioni 1 Benki Kuu pale kwa ajili ya kuzikopesha benki za biashara kama CRDB, NMB, TADB, ambayo ni benki ya maendeleo ya kilimo.
Kwa ajili ya kuchukua mikopo ya riba ya chini sana ili kusudi mikopo hiyo waikopeshe sekta ya kilimo katika dhana pana. Sasa hii yote inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo una serikali ambayo haishindani na sekta binafsi kwenye kukopa kama ambavyo inaweza ikawa inazungumzwa. Dhana ya serikali kushindana na sekta binafsi kwenye kukopa ni kama serikali iko desperate, kwa inabidi ikope hata kwa riba kubwa. Kwa ikope kwa riba kubwa, tafsiri yake ni kwamba inafanya sasa sekta binafsi ikope kwa riba kubwa zaidi kwenye soko hilo la mitaji la ndani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo nafikiri kwamba inahitaji mjadala kutazama hayo mambo kwa usahihi zaidi badala ya kuwa na maoni ya jumla jumla ambayo wakati mwingine usahihi wake unakuwa questionable.